Jitihada za kufufua ladha ya sukari zinapoendelea,
Region hii ya Western, miwa ndiyo cash crop ya pekee.
Viongozi kutoka maeneo yanayolimwa miwa wamekongamana katika kaunti ya Kakamega ili kupata suluhu la masaibu ambayo yamekuwa yakilemaza sekta ya sukari. Wakiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, amebaini kuwa wanapania kujadili mswada utakaofutilia mbali madeni yanayodaiwa kampuni za sukari karibu takriban bilioni 117.
On Thursday next week, and I've put top priority two items that concern cane farming. The memorandum and motion from the Treasury to write off the debts, which amount up to 117 billion. And like one of my members said here, not a single member that I know will oppose that motion.
We support the president kufukuza hii wezi kina Rai awafunge kabisa. Two foreigners cannot make our factories to be a battlefront. Waende kabisa.
Serikali ya kitaifa pia imetakiwa kuweka mikakati ya kuagizwa kwa sukari kutoka nje ya taifa, kwani inadaiwa baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa wakiagiza sukari na kumkata mkulima wa Kenya mkono.
You are the people here who can say, let us only import sugar to curb deficit. There is a deficit, let us import what we need for that, but 90% of our resource, we must invest in production, local production, and we don't want one player who will take one company to court, take another company to court, so that there is monopoly. So he remains there alone. Then the farmers begin to suffer because he doesn't have the capacity to crush.
In the case of the sugar sector, I'm calling upon the national government to cede ownership of public institutions to counties, because agriculture is fully devolved and you want counties at least to be the significant minority or otherwise of the sugar factories that have government shareholding.
Kando na hayo, serikali ya kitaifa pia imetakiwa kuwakabidhi wafanyabiashara wa kibinafsi gurudumu la kuendesha shughuli zote katika sekta ya sukari. Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o akisema kuwa biashara nyingi ambazo zimekuwa zikiendeshwa na serikali kuu hazijanawiri.
If you ask me to give you an example of one government factory that is running efficiently, that is able to source raw materials, that is able to produce products and sell competitively in the market, we don't have many examples. So as we think about the model that we are going to do, we must bring private sector management into this sector for us to succeed.
Government is bad in doing business. Let us give business to the private sector. Let us create infrastructure. Let us have good policies, financial and otherwise. Let us make sure the environment of doing business in sugar is enabled by the government, not done by the government.